Habari, hii ni sehemu ya pili ya kuweza kujua je, kompyuta yako inakubali Windows 11. Si mwingine ni mimi Mgosi bin Hassan, na leo tuendelee na darsa yetu ya pili. Darsa ya mwanzo tuliishia katika 2.0 ambayo ni new version ambayo inahitajika sasa hivi kwa Windows 11, lakini tukasema lazima RAM yako iwe 4GB na processor iwe na uwezo ya 1.6 GHz. Tunaendelea. Kitu chengine cha kuzingatia maana yake ni aina ya format ambayo itatumika kuweza kuinstall, na hii inatakiwa izingatiwe mwanzo wakati wa kufanya bootable. Vipi utaizingatia? Endapo utakuwa na faili yako ya Rufus, utairun halafu utaset. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuchomeka flash yako ya Rufus, utaselect faili yako ya Windows 11 kama ifuatavyo. Baadaye utaenda kuseti hapa ni GPT. Kuna MBR na GPT. Kwa hiyo kwa Windows 11 tutatumia ni GPT. Sawa, ambayo isapoti UEFI. Baada ya hapo utastart, utatengeneza bootable, ikimaliza utaenda kuinstall. Sasa cha kuzingatia katika kompyuta yako lazima uka enable ni secure boot, ukaifanye iwe active ili ikubali. Sawa, mpaka hapo. Kwa hiyo ikikubali maana yake itasapoti UEFI file. Baadhi ya kompyuta kwa mfano kama Lenovo T430 hii ina support both UEFI ina support, ambayo kuna feature mle ndani ina support kote kote. Sasa ukisha enable secure boot, maana yake katika BIOS kule utakuwa na uwezo wa kuingiza Windows 11, lakini kwa masharti ya kwamba kompyuta yako je, inayo version ya 2.0? Kama haina itakuwaje? Tukutane katika tutorial inayofuata ya tatu ya kukufahamisha je, kompyuta yako inakubali Windows 11. Bye bin Hassan.